Rais William Ruto akizungumza katika kanisa la AIC huko Kibra katika kaunti ya Nairobi amewasuta viongozi wa upinzani kwa kisiasa za migawanyiko na ukabila na kuwarai waumini na Wakenya kwa ujumla wajiepushe na siasa hizo.
Tuunganishe Kenya, tuendeshe maendeleo, tusafishe Nairobi, tuwapangie manyumba, watoto wenu wasome, tuhakikisha kwamba kila mmoja wenu anapata matibabu.
Pia Ruto akieleza kuwa makubaliano yake na kiongozi wa ODM Raila Odinga ni ya kuleta maendeleo kwa Wakenya wote na kuunganisha kwa kuleta utulivu nchini na azma yake ni kufanyia Wakenya kazi.
Sasa iko wangwana pale ati wa siasa mfululizo. Nyinyi ni watu wa siasa mfululizo ama kazi bila break? Munasema ni siasa mfululizo ama kazi bila break?
Aidha, viongozi wa ODM wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya bajeti Sam Atandi na Anthony Oluoch wametoa hakikisho kuwa wao watazidi kushirikiana na serikali na siasa za kurushiana lawama na cheche za matusi imepitwa na wakati.
Rais William Samoei Ruto, I believe, is in the category ya wale tunaweza sema ni Isaiah. Nikitafsiri kwa Kiswahili, hiyo nafikiri ni tafsiri inasema 10 bila break.
The era of blaming all problems on the presidency is gone. We are in it, all of us. We are participating in budget making, we are participating in governance. So don't blame the president alone, blame everybody. We are together.
Let us ignore the naysayers. Let us ignore those who have nothing to offer to us except insults, name calling, and ethnicity. Let us focus on the future of the nation. And I am confident about the future of Kenya.
OBARASA Ignatius, habari za Mitume Radio.